Asalamu alaikum mtazamaji wa PMTV Kenya, ujambo na karibu. Jina langu naitwa Anton Ndolo, karibu katika kipindi chetu leo hii, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya mwisho ya wiki, na kama ilivyo desturi, siupo peke yangu kwenye studio.
Na langu jina ni Christabel Njeri. Welcome to the WeeklyWrapup episode. Ndolo, how are you?
Naam, niko salama kabisa, nashukuru. Wiki yako imekuwa namna gani?
Yangu imekuwa salama. Let's see what has been making headlines this week.
Bila shaka imekuwa ni wiki ya misukosuko na mambo mengi pale kwenye kisiasa.
With our top story today ni resignation ya the ex IEBC chairperson Marjan Hussein Marjan ambaye alijiondoa akisema that it was a mutual consent resignation between him and the Ethekon-led commission, where the commission ili announce their acting ama their interim CEO ambaye ni Moses Ledama Sunkuli.
Na ni kisa ambacho pia kiliweza kuibua hisia mseto pale kwenye tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC kwamba Marjan Hussein Marjan alijiuzulu tu ikisalia manake anafaa ule muhula wake unafaa kukamilika mwaka ujao mwezi wa tatu, kabla ya miezi 5 kabla ya uchaguzi wa mwaka 2027, na ikaibua hisia mseto. Je, ukiangalia vizuri ni kwamba si mara ya kwanza kuweza kushuhudia visa kama hivi vya wakurugenzi wa tume ya huru ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC wakuweza kujiuzulu kabla ya muhula wao kukamilika. Ukiangalia hapo nyuma kulikuwa na Ezra Chiloba ambaye
Alijiuzulu approximately the same time towards the 2022 election as Marjan Hussein Marjan, of which the big question remains, alijiuzulu kutaka, was the resignation voluntarily ama ilikuwa ni the pressure that it actually got to him, pressure ambayo imekuwa ikiwekwa na Wiper Party leader Kalonzo Musyoka ambaye amekuwa akisema Marjan Hussein Marjan haezi kuwa chairperson of the next election.
bila shaka
Ni kuonekana ya kwamba Kalonzo ama rather with the opposition, they had lost faith with him as the chairperson.
Bila shaka na ni kiti ambacho ni nafasi ya uongozi ambayo wakati mmoja huwa inachanganya sana na ni si rahisi vile. Nilikuwa naangalia pia James Oswago ambaye ndio alikuwa kwanza kabisa kuwa chairperson pale. Manake kumbuka IEBC imekuwepo kufuatia 2010 Constitution, na yeye alijiondoa pale kwa sababu alikuwa pia na kesi nyingi tu pale kwenye mahakama na baadaye akaweza kukuwa convicted pale. Kwa hivyo ni swala ambalo linaendelea na sasa hivi kama ulivyosema Njeri kwamba tayari wameshatangaza ambaye atakuwa interim chairperson.
Ambaye ni Moses Ledama Sunkuli, who is supposed to be an acting CEO for the next 6 months. After hapo probably he will begin his work now as a proper CEO, not as an interim. We wait to see how the commission inaendelea probably kujipanga for the 2027 general election. And actually the public now, the public pamoja with the opposition, if their trust wataendelea bado kuiaminia ile tume for the next election.
Bila shaka ni suala ambalo tutakuwa tunakuletea tu jinsi ambavyo mambo yanavyozidi kujiri pale, na pia tukizidi na habari ambazo zimegonga vichwa vya habari katika wiki hii ni kwamba
Kila Mkenya ambaye mshahara yake ni 30,000 na kuja chini, hakuna kulipa ushuru tena.
na nilikuwa naangalia nafasi, ukiangalia Wakenya ambao wanapata mshahara wa shilingi 30,000 kwenda chini ni takriban milioni 1.5, Wakenya milioni 1.5. Na pia nikaangalia zile pesa ambazo alikuwa anakatwa pale pay hii ni karibu katikati ya shilingi 200 mpaka shilingi 10,000 ama 1,500, 1500 shillings kama pay pale. Na sijui ningependa kuuliza tu mbona swala hili likasubiri mpaka miezi chache ikisalia tukielekea uchaguzi? Mbona halikufanyika kitambo tu?
I think that question tunaweza wachia tuambie ni siasa, ni kweli ama finally Ruto anawajali.
Ukisikiza wanauchumi ambao wanazungumzia swala nzima pia wanasema kwamba ni swala ambalo si nzuri kwa taifa kwa sababu taifa cha ukweli linahitaji pesa.
No.
Wamekuwa wamepinga sana, sema kweli taifa linahitaji pesa. Na je, hawa Wakenya ambao sasa watakuwa wanakata ushuru, serikali itafanya vipi kuweza kuhakikisha kwamba pia ule mwanya ambao umeachwa pale utakuwa unazibwa pale?
Now he also said that those earning up to 50,000 Kenya shillings watapunguziwa their tax rates from 30% to 25%. Kumaanisha kidogo ati kama ulikuwa na earn 50, you'll be having more money to take home.
Bila shaka letu jicho tu na kukupatia mambo jinsi yanavyojiri. Pia katika hii wiki kumekuwa na magavana ambao wamekuwa pale kwenye bunge la seneti na kwenye kamati ambayo inaangazia matumizi ya fedha pale katika kaunti, na magavana tofauti tofauti wamekuwepo pale, tukianza na gavana wa kaunti ya Embu ambaye pia ni chairperson katika taifa la Kenya kwenye chama cha UDA alikuwepo pale, na she was really grilled by the senators,
You are not special. You are under oath and you have an obligation constitutionally to tell the truth.
It is you who is saying so. I didn't say so.
Governor, could you address Senator Sifuna through the chair?
Senator. He's also now he's harassing me.
na swali kuu likiwa ni hizi pesa ambazo alitumia kuweza kufanya bodaboda empowerment katika kaunti ya Embu, milioni 10 zilitoka wapi na mbona akatumia pesa nyingi vile?
With her actually alitikia, aliaffirm, she alitikia that the money ilitolewa from a special account ya the Embu County, where she says that alitumia hiyo pesa kufund a boda boda event that was attended by Deputy President Kithure Kindiki, and she says that in due time, indeed pesa itarudi. Je, itarudi vipi?
Nashangaa itarudi vipi pia. Na pia ukiangalia, nilikuwa namsikiza pia seneta wa kaunti ile Mudigi akimtetea sana akisema kama gavana amesema kwamba pesa zitarejea, basi tusizidi kumhukumu sana, tuweze kuipatia nafasi ya mazungumzo, mahojiano ili pesa ziweze kurejea. Lakini swali kubwa ni kwamba inamaanisha kwamba serikali ya kaunti ya Embu, katika kaunti ya Embu barabara zote ziko na lami, ndio tuende pale kwenye bodaboda. Swali ambalo tunakuachia tu mtazamaji uweze kutujibu pale. Kenneth Lusaka pia alikuwepo pale.
Aligriliwa kama kawaida with the senators, and again Bungoma they have a scandal of 3.69 million ambayo ilitumika to light up a Christmas tree.
Nafikiri sasa tumefika ugatuzi, ni kama si ugatuzi. Sasa unagatuliwa kweli kweli. Na Christmas tree 3.6 million shillings.
Exactly. Sijui Christmas tree kwenye ilikuwa pesa ngapi? Bungoma ilikuwa 3.69 million.
Nashangaa sana kwa sababu nakumbuka nikinunua moja ya 3 feet pale ilikuwa takriban 1500 tu, pesa kidogo, lakini ni kwamba wao walitumia na just for the records ni kwamba alisema kwamba Lusaka alisema mimi si mimi nilitumia hizi pesa kwa sababu serikali ambayo ilikuwepo hapo nyuma yangu mwaka 2019 ndio iliweza kutumia. Na ikumbukwe pia Njeri ni kwamba huu ama this Christmas tree was bought 3 months to Christmas. It was procured on September, na Christmas huku Kenya huwa inafanyika tarehe 25 kila mwaka kule Disemba.
Things in Bungoma, Christmas tree, it's more important than health.
Ni kama inaanzanga mapema kule.
Again, in Vihiga County, Wilbert Ottichilo. Again, he has a scandal of 5 million ambapo alitumia pesa ya county for a housewarming event ya the speaker.
Ni matumizi tu ambayo tumekuwa tukiona pale na ambayo yanaibuka sasa hivi, matumizi mabaya ya pesa za umma, pesa ambazo pia zinafaa kutumiwa kuweza kuendeleza maendeleo katika kaunti zetu. Ukiangalia 5.1 million shillings kuweza kuandaa sherehe kwa ajili ya kufungua nyumba ya spika wa kaunti ya Vihiga haingefaswa kutumia vile. Na wakati mwingine najiuliza kweli, sasa hivi tuko na miaka 3 tangu ugatuzi uweze kuanza, lakini mtoto wa miaka 13 anajua hata kutumia vitu nyingi sana, anajua hata kumanage pesa.
No, Azimio la Umoja leadership it was changed by former President Uhuru Muigai Kenyatta, ambaye alichange the leadership akisema kwamba the position that was being held by the late Right Honorable Raila Odinga will be now held by Kalonzo Musyoka, who is the Wiper Party leader. Where he also says that the position ambayo ilikuwa inaholdiwa by a close aide of Raila, Junet Mohammed, that is the Secretary General, it will be now be held by Suba North MP Caroli Omondi.
Bila shaka ni mageuzi ambayo yamefanyika katika kipindi hichi cha wiki hii, na ni kwamba maswali ni mengi tu kwamba jamani, Azimio kweli linafanya kazi ama Azimio ni kama iliisha? Kwa sababu ukiangalia ile nguvu ambayo ilikuwepo nayo Azimio sasa hivi ni kana kwamba haipo. Lakini nilikuwa namsikiza pia Secretary General wa chama kile cha ODM akisema ni cha ukweli kwamba kuna vyama ambavyo vimetoka kwenye muungano wa Azimio takriban vitano hivi. Maana alikuwa anasema kwamba kulikuwa na vyama 25 ambavyo vilikuwa pale kwenye ndani wa ule mrengo ama mrengo wa Azimio. Lakini sasa hivi walivyosema Kalonzo atakuwa anaendesha meli. Sijui meli ataipeleka mpaka mwaka 2027 ama itazama hapa katikati.
Na nafikiri ni suala ambalo wanajaribu kuweza, ukiangalia wale ambao walikuwa katika ule muungano, yule tu ambaye alikuwa amefaa kuchukua hiyo nafasi ni Kalonzo, kwa sababu Martha Karua kidogo alijiondoa pale.
Alijiondoa after 2022 elections.
Huyo actually alijiondoa legal, akasema mimi nimetoka katika huu muungano wa Azimio, nataka kuwa mimi mwenyewe katika chama chake cha PLP. Na Muhoozi Kainerugaba CDF kule Uganda hakuna maneno.
Yeye amekuwa, he has been firing back at US Senate Foreign Relations ambaye ni Jim Risch, akisema ya kwamba wamekuwa US imekuwa ikisema that he crossed the red line. Yeah.
Maanake hapo nyuma alikuwa ameallege kwamba embassy ya US kule Uganda ilisaidiana sana na kiongozi wa upinzani Bobi Wine kuweza kutorokea, maanake walikuwa wanasema he kidnapped himself. Na hapo ndipo sasa yule Jim Risch akatokea akaambia mtoto wake Museveni ambaye ni kamanda wa polisi kule, ambia sasa wewe umevuka laini, hapa sivyo. Na akaweza kusema kwamba sasa hivi itabidi kwamba taifa la Marekani iangalie, Imereview security corporations na taifa la Uganda, sanctions na mambo mengine tu pale ya kiusalama, kwa sababu pia Muhoozi alitamka akasema kwamba watakuwa wana retrieve their troops kutoka kule Somalia ambao wanasaidia kupigana na magaidi wa Al-Shabaab.
Review. But the question remains, is Somalia able to cut their ties with US? Is Somalia on the winning end or on the losing end?
Bila shaka, na unajua mimi kinachonishangaza sana ni kwamba Muhoozi alikuwa amesema kwamba mimi nimetoka, nimechukua break kutoka kwenye social media ama mitandao ya kijamii, lakini sasa amerejea tena sasa hivi akiitisha takriban shilingi bilioni 128 kutoka kwenye taifa la Marekani kuweza kuwalipa wale wanajeshi ambao wanapigana kule Somalia kutoka kule taifa la Uganda. Sijui kama US wataweza kutuma zile pesa ama hizi ni mbwembwe tu za mitandao ama ni vuta ni kuvute, lakini hatimaye aliweza kuapologize.
Let's see how that it goes, whether the relations between Somalia and US, if they still remain as intact as they were before, ama they will zitakuwa a little bit loose. And now inaonekana 2027 inakaribia.
Imekaribia na sasa hivi wakati wa
MPs ambao waliambia Ruto shoot to kill, they are now apologizing.
sasa hivi
That statement, I unequivocally want to apologize. The sanctity of life is provided for and guaranteed by the Constitution and even the Bible, of which I believe in. So that statement that came out from me, I want to take this opportunity to unconditionally apologize. It is not my character, and I'm totally, totally embarrassed by that statement.
Kwa minajili ya kupewa kura tena.
Yeah, we had the Belgut MP, Nelson Koech, ambaye when President Ruto gave orders shoot protesters and during the 2024 protest, Gen Z protests, he went ahead and actually he made a video saying that
I want to repeat it here. In fact, shoot and kill.
Is he really sorry? Ni ukweli ya kwamba he's now feeling sorry for what he said, ama ni machozi mumpe kura?
Nafikiri huu ni ule wakati ambapo wanasiasa wananyenyekea mpaka chini. Nimeona picha ya John Waluke pia akiwa amepiga magoti tu, na hivi majuzi nimemsikia MP kutoka kule Machakos akisema jamani, nichague tena kwa mara ya pili, kwa sababu mkosa kunichagua tena nitakuwa napata ile pensheni ambayo inapewa na serikali kwa wabunge. Kwa hivyo mtakaponichagua tena, basi nitakuwa na uwezo wa kuweza kupewa ile pensheni ya ma MPs pale. Na hii ni karata tu ya kila mwaka tukikaribia uchaguzi. Kwa hivyo ni kwako sasa mpiga kura, mtazamaji ambao unatazama leo hii, uweze kujua nani ni nani katika eneo bunge la kwako, katika kaunti ya kwako na pia pale katika wadi ya kwako.
It's time Kenyans wachukue, actually evaluate what your leader has been doing from your MCA, your MP. Juu kuna wale Kiharu wanalipa fees 500, wengine ni free, wengine wanalipa 5000.
Bila shaka.
I think it all depends with whom you chose. Na kama kawaida, we here as PMTV, kazi yetu ni kuangalia what has been going on, to report credibly, and actually make sure you join us every Friday for the WeeklyWrapup. I have been your host, Christabel Njeri.
Jina langu naitwa Anton Ndolo na kutakia wikendi njema.